Ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako? Je, ni wazazi wako, mpenzi wako, ndugu zako au rafiki zako? Ninayo furaha iliyoje hii leo. Hapa kuna iPhone 14 Pro Max. Sitosema imetokea duka gani kwa sababu siko hapa kufanya matangazo. Hii iPhone imetoka moja kwa moja kutoka Dubenga, Dubai. Kuna blaza wetu yuko kule anaitwa Mr. Zaini ambaye yeye alimwagizia rafiki yake hii simu iPhone 14 na akaagiza inifikie mimi ili iweze kumfikia mpenzi wake.
Kumekucha, kumekucha.
Na maagizo ni kwamba imfikie mpenzi wake, lakini amtaje jina. Na ikitokea hajamtaja kwa namna yoyote kwamba hii simu imetoka kwake, basi asipewe. No excuse, asipewe. Blaza yuko Dubai, ninachofanya ni kumpigia video call ili tumsikie yeye anasemaje. Tumsikie yeye anasemaje. Blaza wetu yuko nchini Dubai. Tuone nini kitaendelea, nini kitatokea. Huko Dubai unamdeti mtu yuko Tanzania, amani unaipata wapi? Ngoja tuone. Huyu hapa anaitwa Mr. Zain. Ngoja tuone nini kitatokea. Mimi nampigia simu. Habari Mr. Zain.
Assalamu alaikum.
Salama Mr. Zain, habari?
Salama, kwema.
Habari za Dubai?
Huku tunamshukuru Mungu, alhamdulillah tupo salama, sijui nyinyi.
Huku salama, sijui unaendeleaje huko?
Tunashukuru Mungu. Vipi wewe ndio Mr. Ivan eh?
Ya, mimi ndo Ivan na nilipokea mzigo wako kutoka kwa rafiki yako wa simu na ninao hapa.
Bana, nilitaka mzigo kwanza ufikie mpenzi wangu Joan, lakini nikataka upitie kwa Mr. Matias kabla kukufikia wewe. Hiyo ni simu iPhone 14 nimemletea mpenzi wangu, nataka ukamfanyie challenge. Nataka umuulize ni nani ni mpenzi wake.
Ndiyo Mr. Zain.
Lakini nataka ni mchallenge kwa hicho kitu.
Unasema unampenda sana?
Sana sana, yani ndio mpenzi wangu wa maisha yangu.
Hivi itakuwa sawa, itakuwaje ikitokea kwa mfano hajakutaja?
Ikitokea hajanitaja.
Yeye anaishi Dar es Salaam maeneo ya wapi?
Anaishi Sinza, Sinza kwa Remi.
Blaza yuko Dubai, lakini mpenzi wake Joan yuko Sinza. Sasa blaza, yaani unawezaje kuishi umbali mrefu kwa muda wa miaka yote hiyo na ukaendelea kumpa mtu imani? Unawezaje? Labda ungezungumza ili vijana wengine ambao wana wapenzi wao wako mbali kama wewe wapate kujifunza kutoka kwako, yani wachukue kodi.
Unajua katika mahusiano kitu cha kuzingatia ni upendo na uaminifu. Kwa hiyo mimi nipo mbali na yeye yupo mbali, lakini kuna upendo na kuna uaminifu pia ndani yake. Ndio maana tumeweza kufanya hicho kitu na nikaleta hiyo zawadi.
Kwa hiyo kitokea amekutaja nisimpatie?
Ikitokea amenitaja atie, lakini ikitokea hajataja usimpatie.
Lakini unaamini unapendwa?
Mimi naamini sana ananipenda.
Sasa kwa nini mbona kama una wasiwasi blaza?
Wasiwasi lazima niwe nao kidogo, kwa sababu unajua umbali huu nao unachangia, muda mwingine kuna vishawishi vingi.
Basi sawa blaza, mimi natoka hapa sasa hivi naelekea huko Sinza niweze kuipeleka hii simu tuone, je, atakutaja au hatokutaja.
Basi sawa, mimi nitashukuru sana, utanipa majibu.
Lakini wewe sasa unatakiwa usimwambie kitu chochote, mwisho nikaenda pale ikawa tayari taarifa anazo.
Hapana, siwezi nikamwambia kwa sababu hii ni surprise ambayo nimemwandalia.
Basi naomba fanya kitu kimoja, nitumie namba yake ya simu ya kawaida anayopatikana ya huku Tanzania ili nimpigie nijue sasa hivi, kwa maana nataka nimalize leo leo.
Sawa, usijali, nakutumia sasa hivi.
Nashukuru sana ndugu yangu, Mungu akubariki huko Dubai.
Naye Mungu akubariki bwana, napenda sana content zako unazofanya. Mungu aendelee kukuinua, unajua sana bro.
Asante sana Mr. Zain, nashukuru sana.
Nashukuru Mr. Ivan 17 TZ.
Asante sana. Mtazamaji, huyu anaitwa Mr. Zain, yuko Dubai. Muda mrefu amemwacha mpenzi wake hapa Tanzania, na huyo mpenzi wake anaishi Sinza, Dar es Salaam. Nina iPhone 14 ambayo nilipokea kutoka kwa rafiki yake Mr. Zain ambaye anaitwa Matias, na yeye aliniambia niifikishe kwa mpenzi wake na Zain ambaye anaitwa Joan, lakini ikitokea hajamtaja jina nisimpatie. Ikitokea hajamtaja jina nisimpatie. Kuna watu wanasemaga hizo content ni za kweli au ni za uongo. Sijui ni nini kitaenda kutokea. Mimi ni sasa hivi nataka nimpigie sasa shemeji yetu Joan. Nampigia shemeji yetu ili nijue yuko wapi, nimalize hili jambo leo leo, nipeleke hii zawadi popote alipo. Uzuri mimi nimeshalipwa cha kwangu. Uzuri mimi nimeshalipwa cha kwangu hapa, nampigia na namba yake ashanitumia, nampigia shemeji yetu Joan.
Hello.
Halo, habari?
Nzuri.
Samahani, naitwa Ivan.
Ndio.
Ya, nina mzigo wako hapa nimeagizwa nikuletee. Sasa sijui uko wapi?
Niko Sinza Saruni.
Ah, saluni Sinza sehemu gani?
Sinza Mori Saruni hapa kwa Miriam.
Kwa Miriam.
Yeah.
Sinza Mori.
Yeah. Kama unaenda kitambaa cheupe opposite na Soka City.
Ah. Maana nipo maeneo hayo hayo.
Uko maeneo hayo hayo.
Ndiyo. Sinaongea na John?
Ndio mimi.
Ya, nina mzigo wako hapa nimeagizwa nikuletee.
Basi sawa, njoo kama unakuja Egyptian. Niko saruni hapo pembeni.
Kwa hiyo nikija hapo hakuna matatizo, shida nini?
Hakuna tatizo.
Ah, basi sawa, nakuja hapo, nakuja sasa hivi.
Ah, asante.
Ah.
Ah.
E bana, huyo ndo dada ambaye kuanzia leo anaweza akawa mmiliki wa simu ya iPhone 14 au akaikosa kabisa, kwa sababu mpenzi wake ni mtu ambaye ana mbambamba. Amesema endapo asipomtaja asipewe. Tuone nini kitatokea. Jamaa yuko Dubai alafu analeti na msichana wa Sinza. Je, inawezekana? Mimi sijui, sijasema inawezekana au haiwezekani. Mimi na wewe tukajionee nini kitatokea. Mimi napotoka hapa sasa hivi na kameramani wangu, lakini nina ulinzi wa kutosha, naelekea kumpelekea dada simu yake ambayo shemeji yetu yupo na mzigo ninao. Kikubwa, je, atamtaja muhusika? Muhusika yuko nchini Dubai.